One Day Yes TV Online. Sisi.
Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV online kwenye mic DJ hapa nazidi kufanya kaka nazidi kusawazisha. Na hapa niko na Blaza kama unavyoona kwenye screen za One Day Yes, nyuma kamera ni Yusuf King. Bwana, kabla ya subscribe channel yetu fanya kusubscribe, kula na comment, commentisha zaidi yajayo yanafurahisha. Blaza, mambo vipi?
Hapo Kama kawa kaka.
Kama kawa. Unyama.
Unyama kabisa.
Mwingine anasemaje?
Mambo fresh kabisa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliye juu.
Labda unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Portas.
Portas.
Langu yani.
Se.
Yes.
Na hilo jina linatokana na nini labda?
Hilo jina naweza nikasema ya kwamba hilo jina limetokana na ukoo. Yani ukoo, yani upande wa mama yani. Hilo jina ni jina la babu mzaa mama. Ya, kwa ufahamu wangu naona ni hivyo ilivyo, ipo hivyo.
Ndio unajishughulisha na kazi gani?
Ya, mimi naweza nikasema mambo mengi tu nashughulikia. Kwa mfano ni ujenzi. Mimi napenda sana kujenga. Ya.
Kwa ni fundi unajenga nyumba?
Najenga kabisa, fundi mzuri sana.
Kazi ambayo unategemea hiyo.
Hiyo ni kazi ambayo naitegemea sana, ambayo inaweza ikanitoa kimaisha kidogo hapo. Na kinyume na hapo nina kazi nyingine ambayo ninaifanya, lakini kwa sababu nipo kwenye mtazamo huu, wengi wanaweza wakanitazama hapa wasinifahamu, lakini mimi nina kazi nzuri ambayo ninaifanya ya comedy. Yeah.
Kazi gani hiyo?
Mimi ni mwana comedian.
Comedian. Sasa unatisha sana brother. Na labda nje na ujenzi na comedian, labda ni kazi gani ambayo ulikuwaga unatamani utakujaga kuifanya?
Mimi ndoto zangu ambazo kwanza mojawapo ambayo nilitamani nije nikaifanye. Mimi ni mtu mweusi, mimi ni Mkongomani. Nitegemea siku moja niwe mtu wa juu, yani nifahamike na ulimwengu yani.
Ufahamike kiaje sasa hapo ndo labda ungefafanua kidogo ili watu ambao hawajakuelewa wakuelewe vizuri.
Sawa, kuna baadhi ya watu wanasema ya kwamba mimi taswira yangu kabisa na wa China, yani ni copyright. Basi mimi nakuwa nawabishia yani kama hivyo. Basi wakaendelea kunigombeza hivyo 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 hivyo. Basi nikasema basi poa, haina shida. Na mimi hapo hapo kweli nikapendelea mpaka kwenye movie zao na kwenda kuzitazama za Wachina na Japani pale, yani ikanipelekea na mimi kabisa kupenda kabisa. Yeah.
Labda kutokana na alivyokuwa anakuita sijui nafanana wa China, labda kujibandika jina la Kichina au vipi?
Ya, lipo aliwezi likakosa kabisa.
Ulijua kabisa.
Ya.
Yeah.
Mimi waliweza kunifurahia na mimi nikaona ya kwamba jina ambalo linanifaa, kwa sababu jina langu mimi naitwa Portasi, nikaona nilipachike jina la Kichina Pingyungzi.
Pingyungzi, ase jina gumu.
Pingyungzi.
Pingyungzi.
Yeah.
Ase wanatisha sana.
Wanatisha sana.
Na hapo walipokuwa akisema sijui jamaa unafanana Mchina, wewe ulichukua action gani?
Mimi action moja niliyochukua ni kuanza kufanya mazoezi ya kung fu. Najifunza mpaka sasa hivi najiamini kwenye masuala kama hayo, kwa sababu naamini ya kwamba naweza nikakutana na mwanamume mwenzangu tuko kwenye combat, yani tukipigana yani. Hivi na kuwa na imani ya kwamba nikimgonga sehemu fulani nambamiza kabisa, namuumiza yani.
Hapo unayajua.
Yeah.
Labda ukitaka kumzimisha mtu unampigia wapi?
Ya, ni maeneo mengi tu ambayo unatakiwa ukimpiga mtu anaumia kabisa mpaka inapelekea hadi umauti. Yeah.
Hiyo sehemu tungetaka utaje hata moja basi.
Kuna sehemu ambayo unagonga mtu hapa anapoteza fahamu. Kuna sehemu nyingine anapigwa maeneo hapa anapoteza fahamu. Na kuna sehemu mtu akigongwa hapa hichi. Yaani hii inaitwa skull tiger. Yaani mkono wa nani? Wa tiger. Kwa hiyo ukigongwa hapo kwenye nani, yani unapoteza fahamu kabisa. Ya, unyama.
Sana. Na kuna watu wangetamani kuona labda kidogo, lakini sijui mazingira kama anaweza karuhusu.
Mazingira tunaweza kusema yanaruhusu na yasiruhusu, kwa sababu hapa tupo mpirani, tulikuja kucheki mpira wa kina ndugu zetu au kina Young Boys na D1. Yeah.
Kwa mazingira hayaruhusu tuseme.
Yaruhusu kabisa.
Si, labda ni siku gani ambao ungetamani kuonesha watu vitu ulivyo navyo?
Kweli siku ipo, kwa sababu naweza nikasema ajuaye kesho ni Mwenyezi Mungu. Mimi najua leo nilikuwaje, Na jana iliyopita, lakini ya kesho mimi siyajui. Labda Mwenyezi Mungu anapanga yawe mengine. Yawezekana naweza nikakwenda kuonesha experience nyingine katika siku hiyo tofauti na nilivyozani mimi. Ya, na ndio maana nimesema ya kwamba hakuna ajuaye kesho.
Sio, unatisha sana blaza. Na labda ushawahi kuonesha watu wangapi hiyo experience yako ambayo unayo sasa hivi?
Experience niliwahi kuonesha baadhi ya wadogo fulani. Kuna dogo mmoja anaitwa Jelo, ananifahamu mimi ni mwalimu wake wa Kung Fu.
Jelo.
Jelo yu, kama Jelo yani.
Anaishi wapi?
Anaishi Katwa K ya tatu, K ya tatu. Ananifahamu vizuri, mwalimu wake wa Kung Fu kabisa. Ya unyama yani.
Jelo kama Jelo.
Jelo kama Jelo.
Yaani ne pale anajua kinoma noma Kung Fu.
Ananijua vizuri kabisa. Yeye anafahamu kidogo.
Ukimleteza kuleta na kukunja au sio bwana?
Mimi mwalimu.
Hapo mambo yamejaa kichwani.
Yaani mambo mengi, mambo mengi sana.
Na labda wago unatazama na zile movie ndo unaigia kule au vipi?
Yawezekana katika kutizama zile movie za Kichina na kwenda na ufahamu unakwenda unapanuka kidogo. Tofauti na kukaa kimya.
Yes.
Kwa sababu huwezi ukajua kitu pasina mafunzo. Na kila kitu ni mafunzo. Na kwa kuwa ninapotazama vile, yani mimi pale nachukua kama vile mafunzo. Ndio mafunzo yananijia na mambo mengi na mambo mengine.
Yes, tungetamani neno moja kwa mashabiki zako na mashabiki wa One Day Yes.
Ya, basi neno langu kwa mashabiki, msichoke kufuatilia vipaji vyenu kwa sababu ni wengi tupo hapa kambini Nyarugusu, tumejaliwa vipaji vingi. Utakuta mtu mmoja amejaliwa vipaji takriban 6, 7, 8 kuendelea, wengine kimoja viwili. Lakini naombeni jamani, tujigundue katika vipaji vyetu ambavyo tulivyo navyo. Tusilale, tusilale. Ona kina Gatuso sasa hivi wapo juu, walianzia chini lakini sasa hivi wapo juu. Hata na mimi mnayenitazama hapa, yawezekana ni mwanzo, lakini sijui Mungu amenipangia nini zidi ya maisha yangu kufuatana na kipaji changu ambacho alichokwenda kunikabidhi.
Yes, asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes, nyuma kamera ndio director Yusuf kutoka Miti Uskenge. Bwana, kwenye mic kiduchu kama DJ Joseph kufanya makao kutoka niite bwana Aliani mtu akili nyingi. Bwana, kuja subscribe channel yetu, fanya kusubscribe kula na comment, commentisha zaidi. Na kama unavyoona nilikuwa na blaza jina lake kidogo ngumu la Kichina. Blaza nani tena?
Ping Jung.
Ping Jungxi. I say nilikuwa naye hapa, ni Mchina wa Kempo. Bwana atakwenda kutupatia vitu vingi hapo mbele. Bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi